Na katika kaunti ya Nakuru, shule ya upili ya wavulana ya Nakuru waligoma. Vijana kutoka shule ya upili ya Nakuru wamegoma jana usiku na kuzua vurugu wakilalamikia usimamizi, haswa kufuatia kuondolewa kwa mwalimu mkuu wa shule hiyo. Wanafunzi watatu walijeruhiwa kwenye patashika hiyo na kupelekwa katika hospitali ya rufaa ya Nakuru kwa matibabu. Evans Asiba anaungana nasi kwa mengi zaidi. Evans.
Naam, Nimrod, uliosema ni hakika kwamba shule ya upili hapo jana ya upili ya Nakuru ya wavulana hii hapo jana mwendo wa saa 2 dakika 50 hivi walianza niseme tu kwamba maandamano na ile kupiga mawe katika shule hii, na tulipo ni katika lango hili la shule, hizo zikiwa ni picha za moja kwa moja za wanafunzi hawa ambao wanatoka shule sasa hivi. Ni kwamba jana mwendo wa saa 2 dakika 50 nilivyosema ni kwamba walianza maandamano na kutaka mambo wakilalamikia mambo tofauti tofauti, lakini sasa kinachoendelea ni kwamba wametumwa nyumbani kwa wiki moja, na vile vile niseme tu kwamba kwa muda ambao haujulikani, lakini wakiambiwa kwamba baada ya muda ya wiki moja watakuwa wakizungumziwa na kuambiwa ni lipi litakalokuwa la kufuatia, iwapo watakuwa wenye kurudi shuleni au pengine barabara itakuwa ipi. Niseme tu kwamba baadhi ya mambo ambayo wanazungumzia ambayo wakishiriki maandamano hayo ni kwamba kuondolewa kwa chai ya mkate mwendo niseme tu kwamba saa 4 asubuhi katika ile kitafuta wakati wa kupata chai waliondoa mkate huo, na vile vile pia wakitoa chai ya maziwa na kuweka ile chai ambayo si ya maziwa, hiyo ikiwa ni swala moja ambalo walizungumzia. Na vile vile pia wakatoa katika, niseme tu kwamba katika eneo la kununua vyakula au mkate na vitu zingine kadhaa, wakisema kwamba watakuwa wenye kutumia kadi, wasitumie pesa taslim, wakisema kuwa haiwezekani, wao wanataka kutumia pesa taslim. Na vile vile nikizungumza na mwandani wangu ni kwamba pia walizungumzia swala nzima kwamba walikuwa wametoa, wanafunzi wote walikuwa wametoa shilingi 150 ili kuhakikisha kuwa pengine wamenunua vile vinanda na vifaa vile vya kutumika katika masaa ya burudani, lakini havijanunuliwa. Na swala la mwisho ambalo wanafunzi hawa wamezungumzia ni kwamba pia chakula hakitoshi. Ndio maana ya kuwa na maandamano hayo. Ni maandamano ni hali iliyokuwa ya sintofahamu kwa zaidi ya masaa 6, ikianza mwendo wa saa ngapi, saa 2 dakika 50 na ikaenda hadi wakati wa saa 4:30 ambapo maafisa wa usalama kutoka vituo vya hapa Nakuru walilazimika kwenda hapo kutuliza hali hiyo, wakichukua zaidi ya masaa 2 kukabiliana na wanafunzi hao waliokuwa wakilalamikia mambo ambayo nimeyataja hapo. Katika hali hiyo kulikuwa na maafisa wa usalama zaidi ya 50 ambao walihakikisha kwamba hali ya usalama imerejelea katika shule hiyo, na mwendo wa saa 8:30 usiku hali ikawa sawa na wanafunzi wakarejea katika mahali pao pa kulala. Na niseme tu kwamba baadhi ya vitu ambavyo waliharibu, naambiwa kwamba waliweza kugonga, niseme tu kwamba kuharibu gari la shule lilo gonga gonga na mawe, na vile vile pia madarasa, baadhi ya madarasa wakitoa vioo, na pia maeneo za bweni, maeneo ya bweni pia wakiharibu vioo za maeneo hayo, na vile vile pia administration block pia ilikuwa tu moja yake ya zile maeneo ambayo pia iliharibiwa na wanafunzi hao katika hali hiyo ya sintofahamu iliyokuwa kwa zaidi ya masaa 2. Na vinaambiwa kwamba pia waliweza kufululiza hadi katika maeneo ya kuweka vyakula na wakatoa vyakula vyote vilivyokuwa katika maeneo yale na kuhakikisha kwamba pengine zingine wakiharibu na zingine wakitumia kwa kukula. Ni hali tu ambayo ilikuwa kwa zaidi ya masaa 3 nilivyosema, na wanafunzi hao maafisa wa usalama wakaingia, na pia yule mkuu wa elimu katika kaunti ya Nakuru Bi Victoria akiweza kufika katika shule hii na kutoka mwendo wa saa 8 usiku kuhakikisha tu kwamba pengine hali imekuwa. Na sasa hivi asubuhi mwendo wa saa 2 kumekuwa na mkutano wa zaidi ya masaa 3 ya kuzungumzia hali hii na kujua pengine lipi lililochangia na ni vipi wanaweza kuzungumzia na kumaliza hali hii. Mkutano umekamilika chini ya dakika 30 zilizopita. Mkutano huo wakiamua kwamba wanafunzi hao wote watakuwa wenye kwenda nyumbani na wakae nyumbani kwa pengine kwa wiki moja, kisha baadaye pengine baada ya wiki watakuwa wakuambiwa ni lipi pengine litakalokuwa likifuatia kutoka hapo. Na niseme tu kuwa pia nimezungumza na baadhi ya wale ambao wananiambia ni kwamba wana Wanazungumzia kwamba mwalimu mkuu aliyoko sasa hivi pengine huenda kwao wanaona kwamba ni mkali au wanaele mambo ambayo wanaona kwamba wanatofautiana nayo, na vile vile pia naibu walimu wakuu wale ambao wa shule hii pia hawakai shuleni. Sasa wanasema kwamba wanangependa wanaibu walimu wakuu hao pia wawe shuleni. Ni swala tu ambalo tutakuwa tukifuatilia katika taarifa zetu za hapo baadaye kujua pengine mambo gani yaliyokuwa yakiendelea, lakini mkiona kwamba hizo ni picha za moja kwa moja za wanafunzi hawa wa shule ya upili ya wavulana Nakuru ambao wanatoka shule sasa hivi. Na tukitoka hapa nimezungumza na yule kamishna wa kaunti hii Bwana Loyford Kibara akisema kwamba kweli wameenda nyumbani na waliharibu vitu, na pengine baada ya wiki moja ndivyo watakavyokuwa wakiambiwa pengine hatua zipi zitakazokuwa zimechukuliwa na shule hii. Na tukitoka hapa tutakuwa wenye kuelekea kwa ofisi zake kamishna wa kaunti hii, pengine atuambie kiundani mambo yepi yaliyotekelezwa katika au mambo gani ambayo yamefanyika kufikia sasa. Kutoka kaunti ya Nakuru na kurejesha kwako Nimrod, mie Evans Asiba, na hizo zikiendelea kuwa picha za moja kwa moja kutoka shule hii ya upili ya wavulana ya Nakuru ambao wanafunzi wakizidi kuondoka. Kazi kwako Nimrod.